Karibu useme shida yako.
Asante, mimi nimekuja mnipe dawa, nataka dawa ya kumtuliza mume wangu.
Ah, sawa.
Nataka nimtawale.
Jina lake anaitwa nani?
Anaitwa Joseph Kagoma.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Amina Nongwa.
Sijala maisha ya vumbi, maisha ya vumbi kutwa nzima sina hela, maisha ya vumbi, maisha.
Mganga, mimi nimekuja.
Ndio.
Naomba mnisaidie. Mimi ninafanya kazi kule, nabeba nani nini kuli. Unajua maana ya kuli?
Ndio, wale wanaobeba mizigo.
Ndio kazi yangu hiyo.
Ndio.
Lakini sasa nataka unisaidie, nataka mwanamke mwenye pesa.
Ndio. Ah. Haina shida.
Na mwanamke mwenyewe nimeshamtafuta, nimempata mimi.
Ndio. Unataka awe mke wako?
Ndio, niwe kibenteni.
Ah, haina shida. Haina shida. Tatizo lako limekwisha. Wewe mwite mkuu. Mkuu. Kuna kijana anakuhitaji na matatizo.
Ndio.
Ongea naye.
Nipo simu yangu. Ndio. Sawa. Okka. Datu. Kwa mono. Atla. Isakale mtange. Tikisa kamdara. Mwana mapesa gorofu. Alitopa mlango. Nikamkamatani wako. Sawa. Anajua jina lake.
Majina yake unayajua?
Majina yake?
Majina yake.
Majina yake anaitwa Amina Nongwa.
Anaitwa Amina Nongwa.
Amina Nongwa. Na yeye anaitwa nani?
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Joseph Kagoma.
Joseph Kagoma.
Joseph Kagoma. Amina Nongwa. Basi kazi imekwisha. Amina Nongwa na Joseph Kagoma, mpaka hapa kazi imeisha. Sasa kuna dawa utampa, ataenda kuweka mlangoni kwake. Akitoka anatoka kinyume nyume, atakapoenda kuongea naye atamshika mkono, basi kazi itakuwa imekwisha. Sasa atatoa sadaka kidogo, kisha tampa hiyo dawa tunakuitumia.
Sasa mganga, mimi sina mtu wa kumtoa sadaka.
Weka chochote ulichokuwa nacho, anasema.
Ah, sawa.
Anaweza kwenda, kazi imeisha.
Aha. Sawa. Amina Nongwa.
Joseph Kagoma. Sawa. Sasa kuna dawa utapewa. Hiyo dawa utaenda kuitumia. Utajipaka wewe kwenye mikono yako, kisha utamkumbatia. Kazi itakuwa imekwisha.
Sawa. Aya, asante.
Hapa ndio umefika. Ukisikia kwa mganga Sobo ndio hapa.
Sawa.
Mpe hiyo dawa. Mpe dawa hiyo.
Aya, asante.
Sawa, aweza kwenda. Huyu Joseph Kagoma
Mimi mwenyewe nimeshangaa. Nimesikia Joseph Kagoma, nimeshangaa.
aliyetoka hapa, si ndio alomtaja huyo? Si ndio baba mwenye nyumba wangu?
Joseph Kagoma ni baba mwenye nyumba wako?
Baba mwenye nyumba wangu. Mimi nilikuwa sijui kusema mke wake anaitwa Amina Nongwa. Yule linalotajwa pale ni jina la baba yake.
Ndio. Ndio.
Anaitwa Sungulani sijui. Hasa mie nashangaa leo kuona kuja hapa na mteja huu. Mimi naitwa Amina Nongwa. Mimi nilikuwa simjui, leo ndio nimemjua.
Yule ambaye alisema kwamba anataka mwanamke mwenye pesa ndio huyu Amina Nongwa.
Ile siku amekuja, mimi si nilikuwa niko na vitu vyangu kichwani. Ile siku amekuja, kwa hiyo mimi sielewi chochote. Basi sasa kama ndio msumbufu yule mwe baba mwenye nyumba.
Ndio. Ina maana baba mwenye nyumba wako wewe?
Joseph Kagoma. Sasa atanikoma.
Kwanza na furaha kunitikia wito wangu ndugu zangu, hususa haya mambo yanayoendelea kutokea hapa katika hii nyumba yetu hii. Da, kiukweli mimi sipendezi nayo kabisa. Mama watoto na shemeji yangu kuwa na ugomvi muda wote, sijapendezewa nayo. Maana mke wangu anaweza kupata matatizo akaugua. Shemeji najua akiwa ananongwa na huyu hawezi akaja kumpa hata pole. Umeona? Hata kumtekea maji haitowezekana. Shemeji yangu akiugua hapo, mama watoto hawezi akaenda hata kumsogezea kuni ili kusudi apike. Atashindwa kwa sababu ya nini? Ya chuki wanazowekeana hizi. Alafu chuki yenyewe ukifuatilia sio kwamba wamedhulumiana hela, sio kwamba mmoja kavunja TV ya mwenzie kisa usafi. Yaani mambo ya ajabu ajabu kabisa. Sasa lengo na mazumuni mpaka kuwaita hapa. Maana nishaongea na wewe ila mwisho wa siku tulivyozungumza hadi mpaka tunakuja kuachana pale, kweli mimi majibu yako sijalizika nao, ndio maana nimewaita wote ili mama watoto na shemeji leo mjadala wa ugomvi uishe. Ndio furaha yangu mimi. Au wewe mama watoto unaonaje?
Mimi mume wangu wala sina tatizo. Jinsi tulivyoongea ndo vile vile. Mimi niko tayari kwa kila kitu. Labda yeye sijui anasemaje.
Shemeji,
Sasa nyinyi mmeitana huko, sijui tuje tuzungumze nini? Yaani hapa tunazungumzia nini kwa mfano?
si hili jambo hili linalotokea hapa sasa hivi shemeji, nataka tuweke mahusiano mazuri ili kusudi tukae sawa.
Tukae sawa kivipi? Kwani hapa tumekaa upande?
Yaani ugomvi huu ugomvi sio mzuri, si ya Tanzania, afu unaweza kupata matatizo, sio vizuri bwana shemeji.
Wewe si nilikwambia useme na mke wako? Vipi umesema naye? Oya, sikia mimi nimevurugwa. Nimevurugwa mjue na nyinyi msinivuruge. Sina nielewa. Nadhani hamnijui mimi.
Sasa kaa chini tuyamalize.
Mume wangu, sema na hawa. Tutakichafua sasa hivi, mimi nimevurugwa. Endeleeni.
Nafikiri wewe mwenyewe action umeiona hii. Nakwambia kila siku, yani hawa wanawake wana mambo mengi. Na ndio maana nikataka hawa wapigane kusudi nini? Haya mambo ndio yaishi. Wanawake hawa bila kushikana shikana hatuwezi kufika kokote. Tutakaa vikao vingi sana. Wewe mwenyewe umeona, unamwona mke wangu jinsi kitendo alichokifanya. Tupo kwenye kikao lakini wewe mwenyewe umemwona. Yaani maana yeye mwenyewe hayuko tayari. Sasa mimi nani?
Kwa hiyo unapenda zichape.
Mimi kila siku nakwambia acha wapigana wataheshimiana. Unaona? Wenyewe ndio wamegombana, najua wenyewe walichogombania. Lakini sasa mimi nitafanyaje? Tunaotaka kuwasuluhisha ndio naona hivi wanatuacha, wanatubwagia kikao wanaondoka. Ndio maana nakwambia hawa wanawake wana mambo mengi. Wakishapigana wataheshimiana. Lakini ukikaa hivi vikao vikao hatuwezi kufika. Mimi nakwambia liangalie vizuri hilo swala. Mimi naenda bwana. Haya mavikao kila siku nini ndio inapokuwaga.
Ila mume wangu, haya yote nilikwambia. Mapema nilikwambia. Hawa wote kitu chao hiki kimoja. Umemwona hapo? Mwanamke anaongea, mwanaume yuko.
Alafu mimi nachokiona yule bro atakuwa anapigwa na mke wake. Haiwezekani mke wake yeye anachokisupport naye anaunga umo umo. Angalii leo kesho angalii.
Sasa sikiliza. Kuhusu hilo, niachie mimi. Mimi nitamalizana nao. Hakuna hata mmoja anayenisumbua. Huyo mwanaume mwenyewe dakika mbili yupo, dakika mbili hayupo. Wewe haushindi hapo. Tunashinda hao.
Wawili.
Kwa hiyo hilo swala niachie mimi.
Kwa hiyo mama mtu akija unaweza kuzipiga.
Kawaida fresh.
Ah bana, kaniletee na maji ya kunywa bana.
Afadhali shushe pumzi maana naona hapo.
Nilikuwa na furaha yangu jana, tumetoka kuangalia misondo kwa wanapiga zeza hivi. Mpaka nimevaa kama mimi, si unaona kabisa.
Sijali haya mambo madogo.
Furaha yenyewe yote imeisha. Hii ndio unaambiwa umepigaje hapo? Ndio hao hapa. Nendeni Israeli basi mkapigane huko.
Hivi ndo nataka mimi. Mtu akinileta ujinga na hama. Wewe unipige kwenye nyumba yangu? Wewe kama nani? Unajua sijatoka Tabora. Mimi ni Mboka Manyema. Usiletee upuuzi mimi hapa. Na mtu atakayeleta ujinga na hama, akinibonda ndo namfunga na kumfunga tipo hii. Wewe unipige kwenye nyumba yangu, alafu bado umtongoze mama mwenye nyumba ambaye ni mke wangu mimi, ananipa la. Che ujinga bana. Na hii tutaonyeshana. Kama ni ukenge ni ukenge kweli.
Joseph Kagoma.
Wewe umenihitaje?
Joseph Kagoma.
Kafanya nini?
Mzee, unakosea sana.
Mtu akiniletea ujinga kwenye nyumba yangu, akanipiga kwenye nyumba yangu, lazima ahame. Kwa hiyo nilikuja kuhakikisha kama kweli.
Sawa, unachokiongea inawezekana kweli huyo jamaa amehama, lakini unachokifanya unakosea.
Wewe mpumbavu wewe. Yaani mimi mtu anitongoze mke wangu na mimi nilizike tu kwambia sawa. Acha upimbi wewe.
Ni kweli unachokiongea, lakini huyo Amina Nongwa kuna vitu umefanya mpaka umempata, na mimi ndiye niliyesababisha mpaka ukampata.
Wewe sasa unataka kuvuka mipaka wewe. Tena wewe ujinga uache. Tena ishia hapa hapo. Hunijui, sikujui. Usije tukamwagiana damu hapa. Tena masuala ya mke wangu kuzungumza hapa, acha nitakupasua.
Pole, mimi ni mganga wa kienyeji.
Wewe ni mganga wa kienyeji. Haya inahusiana nini na nyumba yangu? Wewe mganga wa kienyeji na mimi Joseph mwana wa Mungu. Tuheshimiane. Pumbavu nini?
Joseph Kagoma, na hizo tabia unazofanya nitakuja kukuanika hadharani.
Kwani wewe ni nani? Nashindwa kuelewa. Hebu niambie wewe ni nani?
Huyo Masai nafika. Habari zenu?
Mbona inakuja kwa staili kama hiyo?
Wakati mwingine nalegea bodi, baba mwenye nyumba akigonga hodi, muda ukifika wa kulipa kodi, masikini mimi. Jina langu maarufu mlala hoi mimi, kifupi maisha shanipiga pini, nafanya kazi ngumu pesa sioni, hivi mpaka lini? Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata mchumba. Chumvi chuku kwa ugali, emte sarali, mfukoni sina hata mavumba. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina.